Tunataka mzigo wetu. Paruu ziko wapi? Tumekupa kazi hii mwezi wa pili, kwa nini ulete mzigo wetu? Kwa nini? Nitakufanya kitu mbaya mimi.
Ondoeni shaka kwenye jambo hilo.
Nimeipata hiyo paruu.
Paruu hamuipati. Sasa hivi. Hai binadamu wengine bwana sio wapoje? Ah.
Tangu juzi nimewatuma kazi. Mnaweza mkaniambia paruu iko wapi?
Mkuu, popote alipo Suraya hakuna chochote kinachoharibika wala kinachoshindikana. Gama ni halali apokee kichapo, kwani yeye anatumia ubabe pasipo akili nyingi. Yeye kila kitu anataka aendeshe kwa ubabe wake, ndio maana kaambulia kichapo.
Fanya haraka kuitafuta hiyo paruu. Sina tena muda wa kuja hapa. Sina muda tena wa kupoteza. Nasubiri paruu, naomba mnikabidhi. Mimi naondoka.
Sawa malkia wetu mtukufu.
Sasa bwana, Mimi ninavyoona sasa hivi, Twende kwa mkuu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Tukamuombe atuongezee nguvu kwenye paruu yetu. Tusipo tukicheza cheza hapa, paruu tutanyang'anywa. Wale jamaa wamekuja kwa na nguvu mpya.
Na ni kweli? Yaani wale nyoka wamekuja kwa kasi kweli. Yaani mimi mwenyewe mpaka naogopa nyoka wanakuja wingi wanaitaka ile paruu. Yaani kila nikijitahidi kuiweka wao, kila nikijitahidi kuiweka hao, tusipoangalia ile paruu tunanyang'anywa.
Twende kwa mkuu tukaombe.
Hii bwana, twende kwa mkuu tukaombe paruu atuongezee nguvu.
Atuongezee nguvu ili
la sivyo hii paruu itatushinda, watatunyang'anya tu Kila nikijitahidi kuiweka paruu wao.
sana. Sawa. Sasa twende.
Haya. Mkuu, wale nyoka wanatusumbua, wanataka paruu yao, wanatusumbua sana.
Sasa mnakuja kwa ajili ya nini?
Naomba utusaidie mkuu, tuongezee hata nguvu, wanatusumbua sana wale nyoka, wanataka paruu yao.
Kwani nyie si chawambiaga kwamba wale nyoka lazima wawasumbue?
Sasa tutafanyaje mkuu?
Nawauliza, niliwaambia sikuambia?
Ulituambia.
Wewe Karimu, mbona uitikie?
Wanatusumbua sana nyoka.
Niliwaambia sikuwaambia? Jibu swali, niliwaambia sikuwaambia?
Ulituambia.
Sasa nyinyi tangu lini mkaogopa nyoka? Kama mmechoka kuitunza hiyo paruu, semeni nisiwape.
Hapana mkuu, tunaomba utusaidie, tuongezee nguvu.
Sawa. Na usimame usiyumbe yumbe. Sawa mama Isa?
Ndio.
Maana naona inabidi niongee kwa vitendo. Sasa mmekuja kwa lengo niwape nguvu, niongezee nguvu au niwakamate hao nyoka?
Tunaomba utuongezee nguvu.
Sawa, nitaongeza hiyo nguvu. Haya, chukua hiyo paruu. Iko wapi?
Iya. Hii hapa mkuu.
Umesema iko wapi?
Hii hapa, tunaomba tuongezee nguvu.
Sawa, shika hivyo hivyo. Naiweka nguvu sasa.
Haya mkuu.
Iangalie paruu. Ah, tayari ishaweka nguvu, shusha.
Haya, asante mkuu.
Sasa itunze vizuri hii paruu.
Haya, asante mkuu, nashukuru.
Weka vizuri paruu, itunze.
Haya, asante.
Kuweni makini huko mnapoenda.
Haya, asante.
Nyoka yoyote tafuneni, nishakwambieni fanyeni supu ruksa.
Haya, asante.
Fanyeni mwende.
Asante mkuu.
Nendeni.
Na wewe unataka nini?
Sina shida yoyote, ila nina ombi moja.
Ombi gani?
Kwa Sababu sisi sasa hivi nguvu yetu imepungua kutokana na kaka yetu Gama alipigwa hapo juzi na wale wazee. Kwa hiyo ningependa sisi na nyinyi tungeshirikiana pamoja kuitafuta Paruu.
Wewe koma hiyo. Kwanza nikwambie tu kitu, sisi hatupo kwa ajili ya kutoa msaada kwa nyoka wazembe wazembe kama nyinyi, sawa? Alafu mjiangalie. Umekaa chini ukafikiria au umekurupuka kunifuata? Mjiangalie. Eh? Wewe unaweza kufanya kazi na mimi na kundi langu? Eti nakuuliza wewe, ulifikiria au ulikurupuka?
Nilifikiria na ndio maana nikakufuata.
Hivi jiangalie vizuri afu niangalie na mimi. Sasa nakwambia hivi, hakuna msaada wa, yani hatuwezi sisi na wewe na huyo Gama wako tukasaidiana hata siku moja. Alafu huyo Gama mwambie Suraya akasema atakumalizia na yeye. Muone.
Suraya, sikiliza nikwambie.
Kwani wewe umetumwa?
Waswahili au naweza nikasema binadamu huwaga wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndio maana mimi nikakufuata kukwambia kitu kama hicho. Sababu nyinyi mnaweza mkaitafuta Paruu peke yenu afu mkaja mkaangukia pua.
Eti tukaangukia pua. Watakaoangukia pua ni akina nani kati yetu sisi ambao jeshi letu lipo imara au nyie ambao mnahangaika huku na kule kutafuta nguvu?
Kumbuka hilo jeshi lako ambalo unasema ni imara, walikuja kwenye ufalme wetu wakamfuata kaka Gama na kumwomba ushauri.
We koma wewe, wale ni wanawake. Vichwa vyao vina akili muda wote vinachemka, watumie mbinu gani? Aliwapa ushauri gani? Anaweza akawapa ushauri gani wakati yeye mwenyewe yuko mahututi, anaweza kufa muda wote?
Kawaulize ndugu zako kwa nini walikuja, walifuata ushauri gani?
Walikuja tu kumpima imani. Alafu sikia nikwambie, hivyo vimaneno maneno vyako vya kujitilisha tilisha huruma, usije ukafikiri vinaweza vikabadilisha maamuzi yangu. Na kingine, siku nyingine unapomfuata Suraya usije ovyo ovyo, njoo na heshima zako, vinginevyo nitakutafuna tafuna.
Haya, sawa, haina shida.
Kwanza kinajiamini. Najikaza tu kujibu, lakini kina maneno makali makali. Lakini kinachokizungumza ni kweli. Ameshaondoka. Ila sitaki kuamini ukweli wake kuwa ni ukweli. Ni ukweli lakini sikuamini. Kwanza si wenyewe tuna jeshi letu zuri tu ambao tuna umoja.
Habarini mama zangu.
Nzuri tu za nyumbani.
Nzuri tu za nyumbani.
Kabisa, mimi mzima wa afya.
Unaendeleaje?
Safi tu.
Mama ajambo.
Ajambo.
Haya. Nasikia wewe unafanya biashara ya kukamata nyoka kuwapeleka China.
Hiyo ndo kazi yangu.
Ndio kazi zako.
Kwa hiyo nakamata nyoka, nauza na dawa ninazo za kukamatia.
Si tunataka kweli dawa.
Ndio.
Utaweza kutupatia dawa?
Nawapatia kila aina ya nyoka.
Kwa kila aina ya nyoka.
Yaani msijali. Msijali kabisa, dawa mtapata. Yaani ukiipaka tu hiyo dawa, hata nyoka yoyote awe na nguvu vipi, unamkamata kirahisi.
Unaonaje? Yaani tunavyoteseka na wale nyoka.
Ndio.
Imekuwa kama bahati kuonana na huyu kijana.
Atatusaidia sana huyu, atatusaidia sana.
Kweli yani.
Msijali mama zangu.
Haya.
Kwa elimu.
Haya, tunakuamini.
Haya mwanangu. Haya maana wale nyoka ndugu yangu wanatusumbua.
Haya poa.
Unataka nini?
Vipi?
Nimekuuliza unataka nini?
Sasa kwa hiyo ndio nini? Hapo eti nasikia eti wewe ndio unajiita eti nyoka mwenye sumu kali kuliko nyoka. Wewe sumu yako inaweza kanizidi mimi wewe?
Sasa nikwambie. Mimi nataka nikuulize swali moja tu. Kwa nini bado hujaipata hiyo paruu?
Paruu? Paruu ndo nini? Paruu ndo nini?
Unajisahaulisha. Nyie si ndo mnasema nyie ndo wamiliki halali wa paruu?
Usitake kuleta mambo mengine. Nimekuuliza unataka nini? Nimekwambia kwanza, sijui hiyo paruu. Umenisikia?
Hakuna nyoka ambaye haijui paruu.
Kwa hiyo litakaje? Usijisahaulishe kwamba mimi ndio nyoka mwenye sumu kali. Umenisikia?
Kwa sumu gani? Sumu yako nizidi sumu yangu mimi ukali wewe?
Utajuaje? Utajuaje?
Mimi sumu yangu inaweza kuteketeza nyoka yoyote.
Tutaona.
Na natamani siku nikushike. Nitakufumua vibaya vibaya.
Haya.
Nitakushika.
Sawa.
Tena hiyo siku naitamani sana.
Sawa. Sawa.
Haya.
Na ukiendelea kunifuatilia. Na ukiendelea kunifuatilia. Usitake kuleta mambo mengine eti paruu hujaipata. Nimekwambia sijui maana ya paruu, umenisikia?
Unajikuta mkali eh? Binadamu akamsemo kao wanasema eti bado hujasema. Sasa ndio hii hapa. Bado hujasema. Na utasema.
Mimi mpaka nimechoka mpaka saa hizi.
Tumsubiri, tufanye subira. Sasa hivi anakuja. Hata tukiondoka tutaondokaje bwana?
Njaa mpaka inauma bwana.
Tumsubiri, tufanye subira.
Si yule pale anakuja.
Afadhali muda mrefu.
Mimi mpaka nilikuwa nimechoka.
Sasa hizi mama zangu.
Salama.
Ile dawa ndo ahadi ile siku ile nimekuja nayo. Ila poleni kwa usumbufu. Hii hapa, ila hiyo dawa mkimuona mnatakiwa mpulize.
Umetuwekesha muda mrefu.
Mkitaka kumkamata mnanawa hivi, mnajipaka. Vigezo na masharti mzingatie.
Sawa.
Mmesikia?
Sawa.
Hii hapa.
Umetukalisha sana. Yaani mpaka njaa inauma. Muda mrefu ujue tumekaa.
Samahani kwa usumbufu.
Haya, asante.
Kwa elimu, kazi njema.
Haya, asante. Haya, asante. Tuondoke basi. Tuwahi.
Hivi nyie mmetoka huko na vidawa vyenu mmekuja hapo mniue mimi? Kwa taarifa yenu mnajidanganya. Na kama mnaweza fanyeni nione.
Hatukuogopi sisi.
Hamuniogopi?
Ndio, hatukuogopi.
Kama kweli hamuniogopi, naomba msogee. Ndio mnavyojidanganya.
Ndio, hatukuogopi.
Sawa. Kama mnaweza, naomba msogee hapa. Aje mtu kama kweli nyinyi mniogopi.
Ndio, sisi hatukuogopi.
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 Sogea.
Hatukuogopi. Sisi hatukuogopi.
Nimewakomesha.
Toka. Kakumiza simu gani? Pole. Pole sana. Pole sana.
Hivi mbona unapenda kutufuatilia bwana? Hebu ondoka zako bwana, una uchoki.
Nyie mmechoka?
Sisi hatujachoka na ndio maana tunakuuliza, mbona unapenda kutufuatilia kila tunapokwenda?
Sasa kama nyie hamjachoka mimi naanzaje kuchoka?
Tutachokaje? Wewe huchoki na sisi hatuchoki vile vile. Na sisi tunachokisema kwa ukweli, wewe hatuwezi kukusikiliza. Kwa hiyo ondoka, nenda zako.
Hamtaki kufuatiliwa, si ndio?
Hebu ondoka bwana, nenda zako bwana.
Kinachowafanya mnakuja katika maeneo ya nyoka ni nini?
Kwani wewe unataka nini?
Nataka paruu.
Paruu ya kwako?
Paruu ni kwa ajili ya nyoka na sio nyie binadamu ving'ang'anizi mlioing'ang'ania.
Ya kwako paruu? Uipati paruu.
Mchungeni maneno yenu. Mna hakika siipati?
Uipati. Ndio.
Sasa nikaichukua hata sasa hivi.
Uipati. Bwana, hebu ondoka bwana. Paruu uipati. Nini unatufuatilia nyuma kila saa bwana?
Nawaahidi kuondoka nitaondoka. Ila nitahakikisha paruu
Uipati paruu bwana, nenda zako bwana.
Hebu ondoka bwana.
Ondoka.
Paruu, paruu, paruu ya kwako.
Ama kweli binadamu hawana akili hata kidogo. Nimewajaribu tu kidogo, wamefikiri kweli nimeondoka. Sasa hawa nitakula nao sana.